Yes bana, shout out to my girl anaitwa Glad Job on the camera in the checkpoint kutokea News Update Media. Mimi naitwa Godwise. Utakuwa umetazama interview ya Chidbenz ambayo amefanyiwa na Millard Ayo, combination ya Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Victor Kileo ama mtu mzima Vido Vidox. Moja kati ya kitu ambacho Chidi aliulizwa na katika majibu yake alisema kwamba music ama industry music hasa kwa Tanzania ni kitu cha kishetani ama ni kazi ya kishetani. Na katika kutetea hoja yake alisema kwamba ukifuatilia mifano mingi ya artist wengi ama wanamuziki wameweza kufa vifo vibaya. Kati mfano kina Tupac Shakur walikufa kwa kupigwa risasi, lakini pia Christopher Wallace, hapa namzungumzia BIG, amekufa kwa kupigwa risasi. Lakini pia tumesikia story kibao tu za artist wengi ambao wamekufa kwa kupoteza, wamekufa vifo vya aibu, labda madawa, ulevi, wamepigana clubs na nini na vitu vingine kama hivyo. Mfano mzuri pia Ngwea alifariki South Africa, na moja kati ya stories zipo nyingi sana ambazo ni controversial ambazo zinaleta utata kujua kwamba kifo halisi hasa cha Ngwea kilikuwa ni kitu gani. So pointi ya mtu mzima Chidbenz alisema kwamba mziki wa Bongo Flava una ushetani, lakini pia industry yote kwa ujumla duniani kote ni kazi ya kishetani. So leo the checkpoint iko hapo katika kutazama uhalisia kati ya mziki pamoja na ushetani. Siku si nyingi, mmoja kati ya female artist ambao tuliwapenda sana katika game ya Bongo Flava, hapa namzungumzia Vanessa Mdee, aliacha mziki. Na moja kati ya interviews ambazo alifanya hivi karibuni akadai kwamba music industry ina ushetani. Lakini pia tuna mifano mizuri sana ya baadhi ya artist ambao walifanya mziki kwa muda, baada ya kuacha game ya Bongo Flava wakarudi katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, na interview zao ukizifuatilia utagundua kwamba wanajutia kupitia katika maisha ya mziki. Tuna mfano kama Snura Majanga, ni mtu ambaye aliamua kumgeukia Mwenyezi Mungu. Lakini pia tuna mifano ya artist wengi, kwa mfano kama Samil aliyoimba Kinyulinyuli, this time around anafanya mziki wa gospel. Lakini pia Walter Chilambo, mmoja kati ya vipaji vikubwa kabisa kutokea Tanzania, naye aliamua kuachana na Bongo Flava na kuamua kuingia kwenye music industry upande wa gospel. Lakini pia tuna mifano mingi tu kwa watu kama kina Sumari, kina Nora, moja kati ya rappers ambao wana historia kubwa mpaka katika game Bongo Flava tuna title yake tunamuita Baba Styles. Ni mmoja kati ya rappers ambao alijizolea maarufu kulingana na jinsi ambavyo walivyokuwa na rap, lakini aliacha kabisa issue za muziki na hataki kusikia, this time around amemrudia Mwenyezi Mungu. So ukiwa ni mtu ambaye unatazama vitu kwa makini, unagundua maybe kuna kitu ambacho kinafichwa ama pengine kuna siri ambayo watu ambao wanasimama kama mashabiki ambao hawapo ndani ya music industry direct wanashindwa kugundua pengine. Na concept ya music kama ni halali ama si halali, nadhani dini zote zinakataza masuala mazima ya music. Mimi nafahamu baadhi ya watu ambao ni Waislamu, kwao imani yao mtu kufanya mziki wa kidunia ni dhambi. Lakini pia katika imani ya Kikristo hakuna Mkristo ambaye anaruhusiwa direct kufanya mziki wa kidunia, kwenda kwenye matamasha, kwenye hizo concert na nini, kutunga nyimbo za aina fulani, na wakati huo pia akiendelea kusali ama kuwa mmoja kati ya memba wazuri kabisa wa church. So dini zote hapa nazungumzia zile imani kubwa mbili ambazo kwa Tanzania ndo zipo, zinakataza swala zima la music. Kwa hiyo ukikaa vizuri, ukiangalia kauli ya Chidbenz, mtu ambaye amekuwa muda mrefu kwenye game, ukiangalia mifano ya artist ambao walikuwa wanafanya music wakaacha, wakaamua kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini pia ukiangalia vitabu vya dini navyo vinatukataza pia issues za music. So unapata concept ama unapata doubt kwamba inawezekana kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba ushetani na industry music ni vitu ambavyo vipo karibu kinoma noma. Lakini tutazame concept ya music. Music ni nini? Kwa sababu music ni kitu ambacho kiko very wide, kipana, isipokuwa tu tunakuja kutofautiana kwenye matumizi. Mmoja kati ya presenters ama watu ambao wamekaa kwenye media kwa muda mrefu kabisa aliwahi kufanyia interview na akaulizwa the source of music, akasema kwa mtazamo wake anadhani kwamba Mungu ama the creator ndo the source of music, kwa sababu music ni sound, na sound, mtu wa kwanza kuanzisha sound ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunafahamu kwamba kila kitu ambacho kipo chini ya jua, ukiachana hivyo ambavyo ni man made, Vitu vyote ambavyo ni natural ni vitu ambavyo vilitengenezwa na Mwenyezi Mungu, alivi-initiate yeye, alivi-create yeye, then mwanadamu akapewa maarifa ya kuviendeleza hivyo vitu na kuweza kuvitumia. So music ni sound ambayo the source of sound ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo muziki umetoka kwa Mwenyezi Mungu direct, kwa sababu music ni ara ama ni mapigo ya vifaa mbalimbali. Kwa mfano kinanda ni sound, piano ni sound, drum ni sound, na vitu vingine vyote vile zote ni sound. So the source of music ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo aliumba mwanadamu, akampa pumzi, akampa uhai, akampa na vitu vyote ambavyo vinamsaidia kuweza kusurvive, vivyo hivyo pia aliweza kucreate kitu ambacho kinaitwa music. Lakini tatizo, kwa sababu ukiangalia hata kwenye makanisa wanatumia music, wanatumia vifaa vile vile, drums, wanatumia magita, wanatumia vinanda, ushanifahamu vizuri. Lakini pia hata katika uimbaji kuna mafunzo, sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu pamoja na sauti ya nne. Zote hizi ni elimu ambazo zinatumika katika muziki duniani kote. Ukifuatilia zile behind the scenes za Michael Jackson wakati wanatengeneza ule wimbo wa We Are the World ambao ulikuwa ni kwa ajili ya kusaidia watu ambao walikuwa wanapitia vita hasa katika nchi ya Somalia. Ukifuatilia kuna mafunzo ambayo Michael Jackson alikuwa anawakaririsha wenzake namna ya kuitikia kile kiitikio. Unaona kabisa hizi ni style ambazo zimekuwa zikitumiwa makanisani kwenye term ya kwaya. So unaweza kugundua kwamba music hata makanisani pia inatumika. Lakini pia tukienda msikitini kuna kaswida, kuna aina kibao za uimbaji ambazo zimekuwa zikitumika pia na watu wa nje. Kwa hivyo ukiachilia kwamba music, I mean industry music ambayo tunaiona sisi, lakini Mwenyezi Mungu ali-initiate music. Hiyo hiyo music inatumika makanisani, hiyo hiyo music inatumika misikitini na sehemu zote ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hata mababu walikuwa na nyimbo zao kwa ajili ya kuabudu sehemu ambazo walizitumia kuabudu, labda kama ni mizimu. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo kokote kule unajikuta huwezi kabisa kuepuka swala zima la music. So the source ya music duniani ambao ni sound ni Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu ambacho tunakiona chini ya jua. Kama tumetazama kwamba music, the source of music ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba eti music ni dhambi, kwa sababu muziki huo huo ambao sisi tunausikiliza unapigwa makanisani, unapigwa misikitini. Isipokuwa kinachokuja kutofautisha kati ya muziki wa kidunia na muziki wa masuala ya Mwenyezi Mungu ni swala la content, ama mwandishi anaenda kuimba anaimba kitu gani. Yaani kinachotofautisha gospel music pamoja na bongo flava ama reggae, hip hop ni swala zima la content. Kwa mfano, nitakupa mfano, kuna baadhi ya gospel artists wamekuwa wakiwatumia producers ambao wanafanya production ya mziki wa bongo flava. Kwa hiyo kinachokuja kubadilika hapo ni kwamba hawa gospel artists watakuja na uandishi ama watakuja na mashairi ambayo yanamtukuza Mwenyezi Mungu. Nitakupa mfano wa moja kati ya ngoma ambazo ni maarufu sana za gospel. Kuna wimbo unaitwa Hakuna Mungu Kama Wewe. Of course ule wimbo umefanywa na Master J, and we all know kwamba Master J ni GOAT katika swala zima la production ya music hapa Bongo. So unaweza kuona kwamba Master J alitumia vifaa vile vile, elimu ile ile ya music, lakini akatengeneza wimbo wa gospel ambao ni wimbo bora, ni wimbo noma kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku nikuja kumata ni swala zima la content na sio kwamba mziki ni ushetani, kwa sababu Mungu ndiye aliotengeneza. So the point hapa ni content ambayo msanii ataamua kuimbia. Kwa mfano, ukichukua mziki wa Bongo Flava ukaamua kuimba mashairi mazuri ambayo yanatoa elimu kwa jamii, mashairi ambayo yanamtukuza labda Mwenyezi Mungu, mashairi ambayo yanaonya, mashairi ambayo yanafundisha. Kwa mfano kama wimbo wa Starehe wa Ferooz ni wimbo mzuri katika historia ya muziki wa Bongo Flava, hauwezi kusema eti kwamba ule wimbo una ushetani ndani yake. Kwa kinachokuja kumata moja ni swala zima la content ambazo wasanii wetu wameamua kuwa wakizifanya. Lakini pia issue ya pili ni lifestyle. Jinsi ambavyo wasanii wameishi ama jinsi ambavyo kwenye industry ya music wasanii wanaishi, tatizo linakuja hapo. Tatizo sio mziki, tatizo sio labda Bongo Flava, tatizo ni lifestyle ambayo wasanii wameamua kuichukua. Kwa mfano, most of artists wakishaingia kwenye industry, wakaa kwenye peak, wanajikuta tu direct ama automatic, wanakuwa wanafanya matamasha mengi, wanakuwa wako very busy, then wanakuwa very famous. Hapo zinazaliwa tabia ambazo zinatokana na umaarufu. Kwa mfano, Watu wana introduce tabia mpya kwenye maisha yao, kwa mfano kama kujisikia, kuvimba ambao wanaita ni brand, lakini pia wanaenda mbali, wanatumia vilevi kama bangi, pombe, madawa ya kulevya, unajua zile. Wana introduce tabia mpya ambazo hawakuwa nazo, kwa mfano masuala mazima umalaya labda kwa wanaume, kwa wanawake pia, then wanakuwa na tabia ambazo zinakuwa ni noma. Kwa hiyo mwisho siku wana introduce tabia ambazo ni toxic katika maisha yao, na hizo tabia pengine hawakuwa nazo ama walikuwa wanazo lakini zimejificha kwa sababu hawakuwa maarufu. Baada ya kuwa maarufu, zile tabia zinakuja kuwa ni kama zinapata spotlight ama zinakuwa displayed. Kwa hiyo zinakuwa ni lifestyle yao, na mwisho siku hiyo lifestyle ndio inawapelekea wao kuweza kupata matatizo. Kwa mfano ukisikiliza ile interview, Chidi Benz anasema kilichomfanya yeye aweze kuingia kwenye matatizo mpaka anaingia kwenye madawa ya kulevya, wala sio issue ya madawa ya kulevya direct. Ilianza masuala mazima ya mahusiano, then akamvuruga kiakili, akashuka kimziki, afu akajikuta ameingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tatizo sio music, tatizo sio wasanii, tatizo ni lifestyle ambayo wanakuwepo nayo mara baada tu ya kuwa wamekuwa wasanii. Kwa hiyo tuna mifano mizuri tu ya baadhi ya artist ambao ni wazuri toka wamekuwepo kwenye industry mpaka leo. Kwa mfano kuna Professor J, wameweza kuwepo kwenye industry kwa muda mrefu mpaka leo wanafanya vizuri, lakini pia hatujamsikia kwenye madawa ya kulevya, hatujamsikia amekuwa chizi, hatujamsikia ameingia kwenye vitu vya ajabu. Kwa mfano kama kina Mwana FA, this time around wameshift kutoka kwenye music wameingia katika majukumu mengine ya kijamii ambao ni mambo mazuri kwa jamii, nadhani hata pia Mwenyezi Mungu anapendezwa nayo. So the checkpoint, msimamo wetu, hatukubaliani na kile ambacho Chidi Benz amekisema kwamba mziki ni ushetani. Kinachomata kwenye mziki, kwa sababu the source of music ni Mungu, kinachomata ni content ambayo inakuwa introduced kupitia music, then lifestyle ambayo wasanii wao wameamua kuishi. Hiyo lifestyle hata akiishi mwanasiasa, hata akiishi mwanamichezo, mtu wa soka, hata akiishi mtu mwingine, mwalimu wa kawaida, lifestyle ambao wanaishi ma celebrity, atajikuta anaingia kwenye matatizo hayo hayo ambayo yamekuwa akiwakuta wasanii. Kwa hiyo music sio ushetani, ila kinachokuja kupelekea kuonekana music ni ushetani, wasanii wengi wana lifestyle mbovu. So kuna swala la wao kujiangalia ama kujizingatia kwamba wanatakiwa kubadilisha lifestyle yao ili waweze kupata matokeo mazuri, waweze kuishi katika hali ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu, na mwisho wa siku waweze kupata mwisho uliokuwa mwema. So let me know your comment kupitia kwenye comment section, drop your comment, uniambie kwa upande wako kile ambacho mtu mzima Chidi Benz Chuma all the way from Ilala jijini Dar es Salaam ameweza kukizungumzia kwamba mziki una ushetani ndani yake. Kwako imekaa vipi kwa experience yako kwa kusikiliza mziki, lakini pia kwa kuwatazama wasanii toka umeweza kuingia katika ulimwengu huu, lakini pia kwa kusoma ama kufuatilia industries za music mbalimbali duniani, kwa sababu kuna Bongo Flava, labda umefuatilia mziki wa Nigeria, umefuatilia nchi za nje kina Tupac na nini. Niambie pia kwa upande wako kwamba hii sanaa ya mziki kwa upande wako unavyohisi ni kweli ina ushetani ama ni watu wenyewe wanaamua kuchagua lifestyle mbovu ambazo mwisho wa siku zinapelekea matokeo mabovu. Shout out once again to my girl anaitwa Glad Joe behind the camera. Mimi naitwa Godwise in the checkpoint. Hapa ni News Update Media all the way from Braxil, Mwanza Mwanza. I